Ya, kila mtu ashinde mechi zake. Na of course ukiangalia kwenye namna ambavyo msimamo ulivyo ni kwamba kama Simba akiafford kupoteza tena hii mechi, maana yake anakwenda Kariakoo Derby akiwa nyuma pointi 10. Umeelewa?
Au ndio tayari anakuwa kwenye mbio za ubingwa, hayupo tena, ndio shughuli inakuwa imemalizika.
Yaani shughuli ndio inakuwa imeisha hapo. Yaani Yanga ipi ya kuruhusu ipoteze advantage ya alama 10? Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa Simba it is a must win game. Yaani Simba wanapaswa kushinda hii mechi kwa sababu kama wakishinda maana yake tofauti itakuwa ni alama 4 baina yao na Young Africans. Wakienda kwenye mechi ya derby, Mungu akiwasaidia wakashinda, maana tofauti itakuwa ni alama 1. Alama moja sasa hapo unaweza kuomba Mungu kwamba lolote linaweza kutokea.
Linaweza kutokea.
Umeelewa? So ni mechi ngumu sana na muhimu kwa upande wa Simba, lakini kama ulivyozungumza pale awali ni kwamba Simba kwa sasa ile fear factor imeondoka, hicho cha kwanza, lakini ambacho pia kinawapa confidence timu nyingine ambazo zinakwenda kukutana na Simba, Simba inaruhusu nafasi nyingi sana kwa timu pinzani. Wanaruhusu nafasi nyingi mno. Yaani kuna mechi hapa unakuta Simba anacheza na hizi timu za kawaida kabisa. Kinachofanya wale wasitumie nafasi ni quality ambayo wanakuwa nayo. Lakini Simba anawapa nafasi nyingi sana za kufunga. Sio? Sasa na kwa quality ambayo wako nayo Ihefu kwa sasa unazungumzia the likes ya Maruf Tchakei, Morris Chuku, kwa sababu hawa walikuwa Singida unajua. Maruf Tchakei, Morris Chuku,
Rupia.
Abuya, Duke Abuya, Rupia, umeelewa? So ni timu ambayo ina quality kiasi kwamba kama Simba ataendelea kuruhusu kutoa zile nafasi ambazo huwa anaruhusu akicheza na timu nyingine, mechi itakuwa ngumu sana kwa upande wao. Itakuwa ngumu, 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 ngumu sana yani. Yeah.
Kabisa, kama Mashujaa anaweza akajipigia tu. Sasa unajaribu kujiuliza upande huo mwingine inakuwaje wachezaji hao ukiwataja tu mwenyewe unajua mmoja mmoja hapa wachezaji wamo, yaliomo yamo. Unajaribu kujiuliza hapo unapata.